No food poisoning
Hakuna kuchafuliwa kichakula katika msimu huu wa sherehe.
in this festive season. I shall defeat my defeat
Nitawashinda wanaotaka kunishinda katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. I shall guard my faith.
Nitalinda imani yangu,
I shall guard my character.
nitalinda tabia zangu.
Every behavior that delays destiny in December, I shall defeat you.
Kila tabia inayochelewesha hatima mwezi wa Disemba, nitakushinda.
No uncharacter
Hakuna tabia iliyo mbaya itakayosimama kinyume cha imani yangu.
that will stand against my faith. This is a season where days stands against my faith.
Huu ni msimu ambapo masiku inasimama kinyume cha imani yangu.
It is a month that is defined by luxury.
Ni mwezi inayofunikwa na vitu vya bei ghali.
There is nothing that shall stand against my faith.
Hakuna kitu kitakachosimama kinyume cha imani yangu.
It shall end with me.
Nitamalizia nami, itamalizia kwangu, itamalizia vyema, nitashinda
It shall end with me. It shall end well with me. I shall defeat every unbelieving character
kila tabia ya kutoamini
that stands against faith in December.
inayosimama kinyume cha imani Disemba.
I shall finish well in the name of Jesus.
Nitamaliza vyema katika jina la Yesu.
Pray, pray that it shall end well.
Omba, omba ya kwamba utamalizia vyema.
There is no character
Hakuna tabia yeyote
which shall steal your faith.
itakayoiba imani yako.
No drunkenness character
Hakuna tabia za ulevi
that shall take out your faith.
itakayonyakua imani yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I know that in the festive season,
Ninajua msimu huu wa sherehe kuna tabia zinainuka iharibu imani yako,
there arises characters to destroy your faith, to stand against what you have gathered for a long time.
isimame kinyume ya kile umefanyia kazi muda mrefu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ, I declare and decree that it shall end well with your life.
Ninatangaza na ninaamrisha ya kwamba utamalizia vyema.
Pray.
Omba.
A spirit of peace
Roho ya amani
is being released in your life.
inaachiliwa maishani mwako.
Grace is locating you.
Neema inakupata,
Favor is locating you.
kibali kinakupata pia.
During this festive season,
Wakati wa msimu wa sherehe
you shall greet men and women of your destiny.
utasalimia watu wa hatima yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. During this festive season,
Wakati huu wa msimu
you shall speak to men and women who knows what you want in your life.
utanenea watu wanaojua kile ambacho unahitaji maishani katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. God is keeping you for this reason.
Mungu amekuweka kwa sababu hii.
God is keeping you because of this season.
Mungu amekuweka kwa sababu ya msimu huu.
Mordecai told Esther,
Mordekai akamwambia Esteri,
you are not just living in the palace for nothing.
hauishi katika ikulu kwa sababu pia,
You are here for a particular reason.
lakini uko hapa kwa sababu
You are also here for a reason.
pia wewe uko hapa kwa sababu fulani.
Jehovah is raising you on behalf of your family.
Jehova anakuinua kwa niaba ya familia yako.
You are going to become a crown of peace,
Utafanyika taji la amani, taji ya kibali,
a crown of favor, a crown of greatness in your family.
taji ya ukuu katika familia yako, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Oh, heri wamtumainio Bwana,
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana,
heri Oh, heri wamtumainio Bwana.
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Oh, wale wamngojeao Bwana watainuliwa, wale wamtafutao Bwana watapata ushindi.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri Oh, heri wamtumainio Bwana.
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Watapata neema.
Watapata neema,
Watapata neema.
watapata neema,
Watapata neema.
Watapata neema,
Watapata Watapata
neema, neema,
Watapata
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 neema,
Oh, heri wamtumainio Bwana.
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Oh, heri wamtumainio Bwana.
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Watapata
Watapata watapata furaha, watapata furaha,
Watapata furaha.
Watapata furaha, watapata furaha, watapata furaha,
Watapata furaha.
Watapata furaha, watapata furaha, watapata furaha.
Oh, heri wamtumainio Yesu.
Wamtumainio Yesu, heri wamtumainio Yesu, watapata baraka.
Oh, heri wamtumainio Yahweh.
Wamtumainio Yahweh, heri wamtumainio Yahweh, watapata baraka.
Oh, watapata ushindi.
Watapata ushindi, watapata ushindi, watapata ushindi,
Watapata ushindi.
Watapata ushindi, watapata ushindi, watapata ushindi,
Oh, watapata ushindi.
Wamepata ushindi, wamepata ushindi, wamepata ushindi,
Oh, watapata rehema.
Watapata rehema, watapata rehema, watapata rehema,
Watapata Oh, watapata rehema.
Watapata rehema, watapata rehema, watapata
Oh, watapata rehema.
Watapata rehema, watapata rehema, watapata rehema.
Oh, heri wamtumainio Bwana. Oh, heri wamtumainio Bwana.
Tumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata
Oh, watajazwa na Roho.
Watajazwa
Na Roho.
Watajazwa na Roho.
Oh, watasema kwa ndimi. Watasema, watasema, oh, watamuona Bwana.
Watamuona Bwana, watamuona Bwana,
Oh, watamuona Bwana. Watamjua Bwana.
Watamjua Bwana.
Jesus, we thank you this morning. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
It shall be well with us.
Itakuwa vema nasi.
This morning,
Asubuhi ya leo,
I am speaking to someone
ninanenea mtu fulani
who I believe that they are going to recapture their destiny.
ambaye naamini watapata hatima yao.
When, nisaidie monitors tafadhali. When an year comes to an end,
Wakati mwaka unafika mwisho,
there are people who feel as if they have lost everything.
kuna watu huhisi kana kwamba wamepoteza kila kitu,
Because you had some things that you've written down about the year.
kwa sababu kuna vitu ambavyo ulikuwa umenakili mahali juu ya mwaka,
And some people tend to think that it is over because an year has gone.
na watu fulani wakafikiria imefika mwisho kwa sababu mwaka pia umefika mwisho.
There is power to destroy destiny killers.
Kuna nguvu ya kuharibu wanaoua hatima, na ni ombi langu
And it is my prayer that as you enter into the year 2026,
unapoingia mwaka wa 26,
you shall find destiny killers already dead.
utapata wanaoharibu hatima tayari wamekufa.
I said in the year 2026, you will find that strong man dead.
Mwaka wa 26 utapata huyo mtu aliye na nguvu amekufa.
As you enter into the year 2026,
Unapoingia mwaka wa 26,
anything that he tried to kill your destiny in the year 2025
kile kilichojaribu kukuua mwaka wa 2025
shall submit under the grace that you are carrying into that year.
itanyenyekea chini ya neema unayobeba kuelekea mwaka huo.
God is going to equip us
Mungu atatuweka vizuri
with weapons of faith
na silaha za imani
as you enter into the year and the new year.
Unapoingia mwaka mpya,
As you end 2025 well,
unapomalizia mwaka huu vema,
may you enter into 2026
ingia mwaka wa 26
carrying the weapons of faith.
Ukiwa umebeba silaha za imani, Utafika, utaweza.
You shall make it. The Bible says
Biblia inasema
in the book of Second Corinthians
katika kitabu cha Wakorintho wa pili 10,
chapter 10, Second Corinthians chapter 10 verse 3 to verse 6.
Wakorintho wa pili 10 mstari wa 3 mpaka 6.
Please give us that Bible verse.
Tafadhali tupe hiyo Biblia.
Power against destiny killers.
Nguvu kinyume cha wanaoua hatima ama wauaji wa hatima.
Second Corinthians chapter 10
Wakorintho wa pili 10 mstari wa 3.
verse 3. It says, for though we live in the world,
Biblia inasema, maana ingawa tunaishi katika ulimwengu huu,
we do not wage war
lakini hatupigani vita
as the world. What's happening now? As the world does.
Kama vile jinsi dunia hufanya.
For Although we live in the world,
Maana ingawa tunaishi katika ulimwengu huu,
we do not wage war
hatupigani vita
as the world does.
kama vile dunia hufanya.
Listen to me.
Nisikize hapa.
Anybody standing in JCM this morning,
Yeyote ambaye amesimama JCM hapa,
you will not be qualified by the world.
hautathibitishwa na ulimwengu,
You will not win as the world does.
hautashinda kama vile ulimwengu hufanya.
You do not carry the worldly qualification.
Hautabeba mathibitisho ya dunia.
The Bible says, what we do in this world is not what is done in heaven.
Biblia inasema kile tunachofanya hapa ulimwengu sio vile ambavyo inavyofanyika mbinguni.
And this is my prayer.
Na hili ni ombi langu,
As Jesus said in his prayer,
kama vile Mungu alisema katika maombi yake,
that let your will be done in heaven.
wacha mapenzi yako yafanyike mbinguni,
That it is, oh, it shall happen as is here in the world.
ama ifanye mapenzi yako ifanyike kama vile duniani.
It is my prayer that if you are going to win the battles, you will do it in the heavenly way,
Ni ombi langu, kama utashinda vita, utafanya jinsi ya mbinguni,
not as the world does.
sio kama vile dunia inafanya.
If you are going to win,
Kama utashinda,
it will not look like the world.
haitakaa kama ulimwengu.
If your family will make it,
Kama familia yako itafanyika,
it will not look like it has done it as the world does.
haitafanyika kwa sababu ya vile dunia inafanya.
We do not wage war as the world does.
Hatupigani vita kama vile dunia hufanya.
In the worldly eyes, you might look like a failure.
Katika macho ya dunia unaweza kaa kama umeshindwa.
When they look at you
Walipokutazama
with the worldly eyes, they will think that you don't have a destiny.
na macho ya dunia, wanafikiria hauna hatima.
But let me tell you, let me assure you, every prayer you have made in this altar,
Lakini wacha nikwambie, wacha nikuhakikishie, kila maombi umefanyia katika madhabahu haya,
it is a treasure.
Ni ya maana, ni ya dhamana.
It is a treasure. Let me assure you, you will look like you have gained nothing.
Wacha nikuhakikishie, utakaa kama hujapata chochote,
But the prayer made on this altar
lakini maombi yameombwa katika madhabahu haya itakubeba mbali,
shall carry you far, because you were not doing it like the world.
kwa sababu hukufanya kama walimwengu.
Everything that you have said on this altar,
Chochote umesema katika haya madhabahu,
your voice is present in heaven.
sauti yako yajulikana mbinguni.
And when your voice is present in heaven,
Na kama sauti yako yasikika mbinguni,
your request is familiar there.
kuuliza kwako maombi yako yanajulikana.
I say, your request is familiar there.
Nasema mahitaji yako yanajulikana mbinguni.
Maybe the world wanted you to win in this year,
Labda dunia ilikuwa inataka umalizike mwaka huu,
but the will of God will happen in 2026.
lakini mapenzi ya Mungu itafanyika mwaka wa 26.
Prepare yourself.
Jitayarishe.
Maybe your house was in 2026.
Labda nyumba yako iko mwaka wa 26.
Maybe your vehicle was in 2026.
Labda gari lako ilikuwa 2026.
My prayer is that you finish well and enter into that year, because your voice is present in heaven.
Ombi langu yapoza kayoda ukiingia mwaka huo, kwa sababu sauti yako inajulikana mbinguni. Hey!
The mistake,
Makosa, kosa lile kubwa
the great mistake, it is if
ni kama
you were silent.
ulikuwa umenyamaza.
If you were not silent,
Kama hukunyamaza,
your voice is present in heaven.
sauti yako yasikika mbinguni.
And when your voice is present in heaven,
Na kama sauti yako iko mbinguni,
your request
mahitaji yako
is familiar there.
yanajulikana huko.
Na hili ndilo ombi langu kwa maisha yako. Kile ambacho kilikuwa kifanyike mwaka ujao kisikose kufanyika.
Amen. Amen.
Aha.
Kuna watu Mungu angekubali waendeshe gari mwaka huu. Na ana sababu zake. Praise the name of the Lord. Kuna watu hawangehamia nyumba zao mwaka huu na Mungu ako na sababu zake. Kuna sababu ambazo zilifanya nisiende Marekani miaka miwili iliyoisha, na kulikuwa na sababu zake, na kuna sababu yake kwa nini niliweza kusafiri mwaka huu. Kulikuwa na sababu zake. Mimi nataka kutangaza hivi, sababu za Mungu ambazo zinafaa kufanya vitu vifanyike mwaka ujao, ninatangaza na ninaomba ya kwamba kusikuwe na kitakachosababisha hivyo vitu visifanyike katika jina la Yesu. Kama kuna mtu ama kitu kilipita mbele zako kikasababisha vitu visimame mwaka huu, mwaka huu unaokuja, tunapomalizia vizuri, leo ni siku yetu ya kumalizia vizuri. Ninasema tunamalizia vizuri.
Amen.
Tunamalizia vizuri.
Amen. Amen.
Hata kama hatukupata yale tulitarajia, tumemaliza tukiwa hai.
Yes.
Hata kama sikuingia ndege, nimemalizia nikiwa hai. Hata kama sikuingia nyumba yangu, nimemalizia nikiwa hai.
Amen.
Uhai wangu unatosha.
Oh yeah.
My life is enough.
Maisha yangu, uhai wangu watosha.
I have finished 2025
Nimemaliza mwaka wa 25
without a shocking disease.
bila magonjwa ya kunitetemesha.
I have finished well.
Nimemalizia vizuri. Amen.
I have finished 2025
Nimemaliza mwaka wa 25
without being involved in a road accident.
bila kupata ajali yoyote.
That is enough for me.
Hiyo yanitosha.
That is enough for me.
Hiyo yanitosha.
I have finished 2025
Nimemaliza mwaka wa 25
without entering into shame.
bila kuingia katika aibu.
Nothing has ashamed my life.
Hakuna kile kimeaibisha maisha yangu.
Even those who wanted me to be ashamed,
Hata kama kuna wale waliotaka niaibike,
God defeated them on my behalf.
Mungu aliwashinda kwa niaba yangu.
That is enough.
Hiyo yatosha.
I have finished well.
Nimemaliza vyema.
I have not buried my son or my daughter.
Sijazika mtoto wangu.
I have finished well.
Nimemaliza vyema. Amen.
I don't have money for Christmas,
Sina pesa za Krismasi,
but I have Christ in me.
lakini nina Yesu ndani yangu.
That is enough.
Hiyo yatosha.
That is enough.
Hiyo yatosha.
I have kept my faith.
Nimeweka imani yangu.
I have kept my faith.
Nimeweka imani yangu.
I began with God and I have finished with God.
Nilianzia na Mungu Na nimemalizia na yeye.
I have kept my faith.
Nimeweka imani.
I have fought battles.
Nimepigana vita, hayakunishinda.
They never overcame me. I defeated my defeat.
Nilishinda waliotaka kunishinda.
That is enough.
Hiyo yanitosha.
I have finished well.
Nimemaliza vyema.
I have kept my faith.
Nimeweka imani.
I have kept my faith.
Nimelinda imani.
That is enough.
Hiyo yatosha.
Yani, umemaliza mwaka, watoto wako wamesoma, watoto wako wamevaa nguo, na hujapiga umalaya, hujaitwa kahaba, hujaaibika, na mwaka umeisha.
Yes. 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 Umeisha.
Hiyo inatosha.
Oh, yeah.
Hiyo inatosha.
Yatosha.
Hiyo inatosha.
Yatosha.
Ngai.
Nĩgetha ciana ciaku irie.
Walisema utauza mwili wako ili watoto wako wale.
Maretagĩrĩra kuona ũgĩconoka maũndũ-inĩ ma gĩconoko.
Walikuwa wanangoja waibike katika mambo za aibu, lakini mwaka umeinama, lakini hujatenda baya mabaya ili watoto wako wakule vizuri.
No mwaka nĩ wathira na ndũnehia Ngai atĩ nĩgetha ciana ciaku irie kana inyue. Ũndũ ũcio nĩ mũiganu wa kwĩra Ngai nĩ wega.
Hiyo yatosha.
Mwaka umeisha ukimtumainia Mungu, haujaenda kwa waganga,
Oh yes.
haujatafuta njia za mpito, na Mungu amekusaidia, amekubeba. Hiyo inatosha.
Hiyo yatosha.
Haujainamia Mungu ya mifano, haujaghairi imani yako jinsi ulimtumainia Mungu Januari, hata saa hii umemtumainia hivyo, na bado una imani atazidi kukubeba. Hiyo inatosha.
Hiyo yatosha.
Umemaliza vizuri.
Hiyo yatosha.
It has ended well.
Umemalizia vizuri.
Mambo yaliyokushtua hayajafanyika. Mambo yaliyokuwa ya kutie hofu, things that were supposed to instill fear in him,
Mambo yaliyotakiwa kuweka uoga ndani yako haikufanyika.
did not happen.
Amen.
What you feared most,
Kile ulichoogopa sana,
God delivered you from it.
Mungu alikukomboa kutokana kwalo.
You have a reason to thank God.
Una sababu ya kumshukuru Mungu. Asante.
How many people are seated down
Wangapi wameketi? Asante.
waiting for you to be ashamed,
Wangoja uaibike. Ai.
waiting for you to be unable?
Wanangoja ukose kuweza.
How many people prayed day and night
Wangapi waliomba usiku na mchana
that you stumble and fall?
ili usimame na uanguke?
But God,
Lakini Mungu,
God,
Mungu,
this faithful God,
huyu Mungu mwaminifu,
they thought it was in vain.
walikuwa wanafikiria ni bure.
When you woke up very early to come into this place,
Ulipoamka mapema na kuja hapa,
you pleaded with God,
ulimuomba Mungu, ulinyenyekea Mungu, ulimsihi Mungu, Baba,
Father, if you carry me in this year,
ukinibeba mwaka huu
I will never neglect my faith.
sitainamisha imani yangu.
You have kept that faith
Umeweka ama umelinda hiyo imani mpaka sasa.
until now. And in the year 2025,
Na mwaka wa 20 na siku moja kuna kitu kilichofanyika, na wakati ilifanyika ukasema, hili,
at one particular moment, something happened. And when it happened, you say, this is God.
huyu ni Mungu.
What you feared most
Kile ulichoogopa sana
did not happen.
haikufanyika.
You fear that you would have lost your life.
Uliogopa kwamba utakufa,
You fear that you could have lost your family members.
uliogopa kwamba watu wenu watafa,
You fear that you might also lose your ministry.
ama uliogopa utapoteza huduma yako.
How many people had seen their end in 2025?
Wangapi waliona mwisho wao mwaka huu wa 25?
But in the year
Lakini kati ya mwaka
when you saw the end,
ulipoona mwisho,
that was the beginning of God.
ilikuwa mwanzo wa Mungu.
We've not gone through what they wanted us to go through.
Haukupitia yale waliotaka tupitie.
You've not suffered the way they wanted us to suffer.
Haukuteseka jinsi walivyotaka uteseke.
Some say,
Wengi walisema
may he end bad.
amalizie vibaya.
We want to see them where they can go.
Tunataka kuona watakapoenda.
But brethren, see our God.
Lakini wabarikiwa, Oneni Mungu wetu.
See our God.
Oneni Mungu wetu.
That I have lived after seeing God who sees me.
Nimeishi kabla ya kuona Mungu anayeniona.
I was meant to die in the desert,
Nilikuwa nife katika jangwa,
but it never happened.
lakini haikufanyika.
I was supposed to end in the wilderness.
Nilikuwa nimalizie jangwani.
2025 has been a desert to many.
Mwaka huu wa 25 umekuwa jangwa kwa wingi.
No one thought it shall end well with them.
Hakuna aliyefikiria watamalizia salama.
But look at us.
Lakini tutazameni.
We have fought battles.
Tumepigana vita.
We have kept our faith.
Na tumelinda imani.
We are in December, still declaring that Jesus Christ is the Lord.
Tuko Disemba, bado twatangaza Yesu ni Bwana.
We have seen the hand of God.
Tumeuona mkono wa Bwana.
We don't know how we made it, but God got us.
Hatujui vile tulivyofanya, lakini Mungu alikuwa pamoja.
We don't know how we have come into this far, but our God carried us.
Hatujui jinsi tumefika hapa, lakini Mungu ndiye ametubeba.
And that is enough for us.
Hiyo yatosha kwetu.
We might not have new clothes for this festive season,
Tunaweza kosa nguo mpya katika msimu wa sherehe, lakini Yesu yuko pamoja nasi.
but Jesus is with us. We don't know what the future holds for us,
Tunaona kile maisha yetu hatima imetushikilia, lakini twajua Mungu wetu aishi.
but we know our Redeemer liveth. Our Redeemer liveth.
Mungu wetu aishi.
They say, let us see them.
Walisema wacha tuwaone,
Let us wait and see them.
wacha tugoje tuwaone ubali watakapoenda.
The far they can go. We could not have carried ourselves that far,
Hatungejibeba ubali huo,
but we had a God who owns that far.
lakini tuna Mungu mwenye huo ubali.
We carried God who owns that far.
Tunabeba Mungu anayebeba ubali huo.
Look at your life now.
Tazama maisha yako sasa.
You never struggle
Haukuteseka ama kung'ang'ana
like they wanted.
vile walivyotaka.
You are not dead.
Haujafa,
You will not struggle to pay your houses.
au kung'ang'ana kulipa nyumba.
You will not struggle to feed yourselves. You will not struggle.
We have seen God. We do not wage war like the world.
Hatukupigana vita kama walimwengu.
We do not wage war like the world.
Hatukupigana vita kama walimwengu.
The will of the world
Mapenzi ya ulimwengu
was to see us dead.
ilikuwa inataka kutuona tukiwa tumefa.
Some people in this house
Watu wengi katika nyumba hii
were worried.
wanaogopa.
They were worried in January.
Waliogopa Januari,
They were worried in April.
hata mwezi wa 4 waliogopa,
In September they were worried.
mwezi wa 9 wakaogopa,
But an year ends
lakini mwaka unaisha
with praises in their hearts.
na sifa mioyoni mwao. Amen.
We have seen God.
Tumemuona Mungu.
We heard negative voices
Tulisikia sauti kinyume
speaking against us,
zikinena kinyume chetu,
speaking against the ministry,
zikinena kinyume cha huduma,
speaking against our children,
kinena kinyume cha watoto wetu,
speaking against our spouses,
kiongea kinyume cha wake na waume zetu, kinena kinyume cha biashara yetu.
speaking against our businesses. But the voice of God,
Lakini sauti ya Mungu,
the voice of God
sauti ya Mungu
said good things about us.
ilinena mema juu yetu.
The blood of Jesus Christ,
Damu ya Yesu Kristo,
the blood which speaketh well
damu inayonena mema kuliko damu ya Abeli,
than the blood of Abel. It is said good things about us.
ilinena mema juu yetu.
We have every reason to thank God.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Haki.
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa,
Ni mkono wa Mungu umenibeba.
Haijawa rahisi
Kufika hapa ni mkono wa Mungu umenibeba.
Haijawa
Rahisi kufika hapa ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wako Baba,
Umenibeba, umenibeba, umenibeba,
Umenibeba, umenibeba, mkono wa Mungu.
ni mkono,
Umenibeba,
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 umenibeba, ni mkono, umenibeba.
umenibeba, mkono wa Mungu.
Piga makofi hivi kama mkono wa Mungu umekubeba.
Umenibeba.
Haijawa rahisi nakwambia. Kama ni nguvu zako ungeshinda, kama ni uwezo wako ungeshinda, lakini mwaka mzima Yesu amekubeba, Yesu amekuinua, umefanyika chombo cha maana. You never became useless as they wanted. Mungu amekupa dhamana, dhamana ya ajabu. Umenibeba, umenibeba,
Umenibeba mkono wa Mungu.
ni mkono,
Umenibeba, umenibeba,
umenibeba, umenibeba,
umenibeba mkono wa Mungu.
mkono wa Bwana, umenibeba,
Umenibeba, umenibeba, umenibeba mkono wako Yesu.
umenibeba, umenibeba, umenibeba,
Umenibeba, umenibeba, umenibeba mkono wa Mungu.
mkono wa Bwana, umenibeba.
Umenibeba.
Sema umenibeba mkono wa Bwana. Wengine tungeisha mwezi wa pili, wengine hatungeona mwezi wa tatu, wengine mwezi wa saba ulitutia hofu, mwezi wa tisa ukatupa kuogopa, lakini tuko Disemba na tumeshikilia imani. Tuko Disemba na Yesu anatawala. Tuko Disemba na Yesu anatamalaki. Jina lake lipewe sifa. Shangilia Yesu ametenda mema. Shangilia Yesu ametenda mema. Umenibeba, umenibeba,
Umenibeba, umenibeba mkono wa Mungu.
mkono umenibeba,
Umenibeba, umenibeba, umenibeba mkono wa Mungu.
umenibeba, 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 umenibeba Yesu, umeniinua Yesu, umenisaidia Yesu, umenibeba,
Umenibeba, umenibeba umenibeba mkono wako Yesu. Umenibeba, umeniponya, umeniponya mkono wa Bwana.
umeniponya magonjwa yote, umeniponya, umenibeba, sema umenibeba Yesu, umenibeba,
Umenibeba, umenibeba, umenibeba mkono wa Mungu.
nasema umenibeba, umenisaidia Bwana, umenibeba,
Umenibeba, umenibeba mkono wa Mungu.
umenibeba.
Umenibeba.
Cheza kwa maringo amekubeba. Ametubeba huyu Yesu. Waliotaka kutuona chini, sisi ametuinua. Waliotaka kutuona chini, Yesu alituinua. Waliotaka kuona kama tumeisha, Yesu ametuhifadhi. Angalia upendo wake jinsi ulivyo mkuu. Angalia upendo wake jinsi ulivyo mkuu. Yesu ametubeba. Yesu. Nasema asante, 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 ewe Mungu wangu. Unasema Baba, nasema Yesu, nasema
Asante, ewe Mungu wangu.
Oh, nasema
Asante, Asante, asante,
imba kwa sauti. Nasema Baba nasema,
Asante, asante, ewe Mungu Baba.
nasema, Cheza kwa maringo, mwaka mzima hujapata ajali, magonjwa hayajakumaliza. Oh, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Oh, niseme nini Bwana, niseme nini Baba, niseme nini Yesu, bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Chezea Bwana kama unashukuru. Ah. Oh, uhai umenipa, furaha ya wokovu, niseme nini Bwana, bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Oh, niseme nini Bwana, niseme nini Yesu, niseme nini Bwana, bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana?
Niseme
nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Chezea Yesu huyu. Ah.
Asante, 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 asante.
Oh, uhai umenipa, wokovu umenipa, furaha umenipa, mimi ninashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
Oh,
Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana?
Nini Bwana?
Niseme nini Bwana?
Bali ninashukuru.
Oh, niseme nini Bwana? Niseme nini Yesu? Niseme nini Mesia? Bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Lift up your hands and celebrate Jesus. If we begin counting what God has done to us,
Tukianza kuhesabu yale Mungu ametutendea,
it shall be tears all over in this church.
Itakuwa machozi kila mahali kanisani hili.
Hakuna Mungu hajaona, hakuna mtu hajaona vile Mungu amefanya. Hebu just look at yourself. Jiangalie tu. Just look at your life.
Angalia maisha yako tu.
Hujang'ang'ana kulipa nyumba, hujang'ang'ana kujilisha ama kulisha watoto wako, hujang'ang'ana kuvaa. Inaweza kuwa hauna mambo mengi. Na hii sauti John, kuna vile sauti haijachanuka. That is not the sound of our church. Praise the name of the Lord.
Amen.
You can see God.
Unaweza muona Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu salimia tu watu watano, uambie mimi nimefurahi.
Mimi nimefurahi.
Enda usalimie watu watano, uambie mimi sijaamini ni mimi.
Mwambie mimi siamini ni mimi. Mwambie hata saa hii siamini Mungu amenibeba kiasi hiki. Na umwambie nina imani Baba atanibeba.
Nina imani Baba atanibeba.
Tell them I am faithful that God shall carry me.
Niko na imani ya kwamba Mungu atanibeba.
I shall finish well.
Nitamalizia vyema.
Baba niongoze, nimalize mwendo salama. Baba,
Baba
nimalize mwendo.
nimalize mwendo salama.
Baba niongoze, nimalize mwendo salama. Baba niongoze, oh Baba niongoze, nimalize mwendo salama. Baba niongoze.
Nimalize mwendo salama.
Haya, ruka ruka kidogo kama unajua utamaliza vizuri. Ruka juu. Yesu niongoze, nimalize mwendo salama. Yesu
Yesu niongoze, nimalize mwendo salama.
niongoze. Baba shikilie, nimalize mwendo salama. Baba
Baba niongoze,
niongoze. Cheza kama utamalizia Disemba salama. Hautapata ajali, hautamalizika kabla umalize mwendo salama. Nimalize mwendo salama. Baba
Baba niongoze, mwendo salama.
unajua utaniongoza. Baba mshike mkono, nimalize mwendo salama. Baba
Baba niongoze, nimalize mwendo salama.
niongoze. Wangapi wanaamini watamaliza mwendo salama? Mawimbi yakija, tamaliza mwendo salama. Baba
Baba niongoze, nimalize mwendo salama.
niongoze. Mwaka utaisha, tamaliza mwendo salama. Baba
Baba niongoze, nimalize mwendo salama.
niongoze. Baba niongoze, nimalize mwendo salama. Baba
Baba niongoze, nimalize mwendo salama.
niongoze. Cheza. Baba shikilie, nimalize mwendo salama. Baba
Baba niongoze, nimalize mwendo salama.
niongoze. Baba niongoze, nimalize mwendo salama. Baba
Baba niongoze, nimalize mwendo salama.
niongoze. Yesu niongoze, nimalize mwendo salama. Yesu
Baba niongoze, nimalize mwendo salama.
niongoze. Baba niongoze, nimalize mwendo salama. Baba
Baba niongoze, nimalize mwendo salama.
niongoze. Let us celebrate Jesus, JCM. Hallelujah. Amen.
Amen.
Ambia jirani yako, hebu tuketi kidogo tu.
Hebu tuketi kidogo tu.
Amen.
Amina.
This morning,
Asubuhi ya leo,
John, tupatie sauti mzuri tafadhali. This morning,
asubuhi ya leo,
God is speaking to us.
Mungu yuanena nasi.
That it shall be well with us.
Ya kwamba itakuwa vema nasi.
And when God says it is well with us,
Na akisema iko sawa nasi,
there is no opposite of what God says.
Hakuna kinyume cha alichosema.
If God says you are blessed, no one can curse you.
Akisema umebarikiwa, hakuna wa kukulaani.
When God calls you by his name,
Akikuita kwa jina lako,
no one else can take what God has already possessed.
Hakuna anayeweza kunyakua kile Mungu tayari amenyakua.
May God possess your lives.
Mungu anyakue maisha yako.
Nasema may God possess your life.
Mungu achukue maisha yako.
When you are taken by God,
Wakati umechukuliwa na Mungu,
the world has no dominion over your life.
Dunia ama ulimwengu hauna uweza juu ya maisha yako.
It is your time to finish well.
Ni wakati wako wa kumalizia vizuri.
I am so optimistic
Ninahukumika sana
of who you are about to become in the year 2026.
ya kile ambacho unafanyika mwaka wa 26.
I was asking God,
Nilikuwa namuuliza Mungu,
I think it is yesterday,
ni jana nakifikiri,
God,
Mungu,
what happens to people that I preach to?
Ilifanyikia nini watu niliowahubiria?
What will happen
Itafanyika nini
to people
kwa watu
that I normally speak about faith to them?
Ninaonena imani juu yao?
And in the year 2025,
Na mwaka huu wa 25,
it has not happened as they wished.
Haijafanyika kama walivyotamani.
And God told me, leave them alone.
Na Mungu kanambia, Waache,
I have a plan about them.
Nina mipango juu yao.
I said, I have a plan for them.
Ninasema, Ana mipango juu yao.
In the name of Jesus Christ, may you enter into that plan.
Katika jina la Yesu Kristo, Ingia katika huo mpango.
But now God told me,
Tena Mungu akaniambia,
I am going to destroy something for them.
Nitaenda kuharibu kitu kwa niaba yao. Amen.
When farmers plant their crops,
Wakati mkulima amepanda mbegu zake,
it reaches somewhere, they begin spraying insecticides.
inafika mahali Wanaanza kupulizia dawa za inzi.
For that crop to grow,
Ili ule mmea umee,
something has to be destroyed.
Lazima kuwe kuna kitu kimeharibiwa.
For a Christian or a believer to grow,
Ili Mkristo ama mwamini kukua,
there is something that needs to be destroyed.
Kuna kitu kinahitajika kuharibiwa.
And by the grace of God, I asked God, what should be destroyed?
Na kwa neema ya Mungu, Nikauliza kwa nini iharibiwe?
And God told me, one thing that I'm going to destroy so that my people can grow,
Na akaniambia, kitu moja nitaharibu ili watu wangu wakomae.
I will destroy their destiny killers.
Nitaharibu wanaoharibu hatima yao. Amen.
If anything, if someone, if a circumstance is standing between you and destiny,
Kama kuna kitu, kama kuna mtu, ama hali inasimama kati yako na hatima, Iko karibu kufa, iko karibu kuharibiwa.
it is about to die. It is about to be destroyed. And then I continued to ask.
Na nikaendelea kuuliza.
I had a very precious moment with God.
Nilikuwa na nafasi nzuri sana na Mungu.
Why are you destroying our destiny destroyers?
Kwa nini unaharibu wanaoharibu hatima yetu?
And he said in the book of Ecclesiastes,
Na akasema katika kitabu cha Mhubiri 7 Mstari wa 8.
chapter 7, verses 8. Give us that Bible verse.
Tupatie hii nafasi hiyo ya Biblia.
Ecclesiastes chapter 7, verse 8.
Mhubiri 7:8.
Listen to me. I'm speaking to someone this morning.
Ninanenea mtu asubuhi ya leo.
And I want to destroy every worry in your heart.
Nataka kuharibu kila uoga ndani yako.
I said I want to destroy every fear in you.
Nataka kuharibu kila uoga ndani yako.
I know you are worried what 2026 is carrying for you.
Najua unaogopa kile ambacho mwaka 26 umebeba, lakini niko na jibu kwako.
But I have a word for you. Every destruction that is awaiting you in 2026 is going to be destroyed before it destroys you.
Kila uharibifu inayokungojea mwaka wa 26 inaharibiwa kabla ya ukahaya ikuharibu.
Can you give us that Bible verse?
Tupatie andiko hilo.
Nani yako huko juu, guy? How long can it take to give us a Bible verse? Ecclesiastes chapter 7 verse 8.
Mhubiri 7:8.
Jacinta, maybe you can pick up your Bible. Hakuna kitu kinasimamishanga injili. Amen.
Amen.
Mhubiri 7 mstari wa 8. The Bible says,
Biblia inasema
the end of a matter
heri mwisho.